I'm going to talk to you about Isaiah.
Nitawanenea kuhusu Isaya,
It's one of my favorite books.
na ni baadhi ya vitabu ambavyo napenda sana,
It is rich with wisdom.
na pia imejawa na hekima.
So I was asked by Pastor Victoria
Niliulizwa na mchungaji Victoria
to talk about inner wounds.
ninene maneno ya vile vidonda ambavyo vinakuwaga vya ndani za roho.
Pain is an interesting thing.
Na uchungu ni kitu ambayo ni ya kustaajabisha sana.
It is not a respecter of persons.
Na haitambui uwepo wako.
It doesn't care that I'm an American
Na haijalishi ama haijali ya kwamba mimi ni Mmarekani na wewe ni Mwafrika.
and you are Africans. It doesn't care that I'm a woman
Na haijalishi kama mimi ni mwanamke na baadhi yetu ni wanaume.
and some of you are men. It doesn't care that I'm a grown-up
Na haijalishi kama mimi ni mtu ambaye amekomaa na pia kuna watoto.
and they're babies. Pain comes to us all.
Uchungu unakuja kwetu kila mtu.
Part of my story is great pain,
Baadhi ama sehemu ya hadithi yangu iko na uchungu, lakini Yesu.
but Jesus. I told Pastor Victoria,
Niliambia Pastor Victoria
I'm so glad your church is named Overcomer,
na kwamba nina furaha sana ya kwamba kanisa yetu inaitwa Overcomer,
because we are all victims of pain.
kwa sababu zote ni waathiriwa wa uchungu,
And then we are survivors of pain.
na pia sisi tumeepuka ama tumeshinda uchungu huo.
But there's a third step,
Lakini kuna hatua ya tatu,
becoming overcomers of pain.
kuwa washindi zaidi kwa sababu ya uchungu, na hiyo ni kupitia tu kwa Yesu Kristo,
And that is only through Jesus. Because he says we overcome
kwa sababu yeye mwenyewe alisema tushinde.
by the blood of the Lamb
Tulishinda kwa sababu ya damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wetu.
and the word of our testimony. So I bless your church in its overcoming.
Na kwa hivyo nafurahia kanisa yetu inashinda.
Isaiah 54
Isaya 54
says, Rejoice, barren one,
inasema ya kwamba wewe ambaye uko na uchungu ukaweza kufurahia.
who did not give birth.
Inasema imba wewe aliyetasa,
Burst into song and shout,
wewe usiyezaa paza sauti yako kwa kuimba,
you who have not been in labor.
wewe ambaye hujapata ule uchungu wa utungu.
For the children of the forsaken one
Maana watoto wake aliyeachwa
will be more than the children of the married woman.
ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa.
Enlarge your site, enlarge your tent,
Inasema ya kwamba panua mahali pa hema yako
and let your curtains be stretched out.
na watandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze.
Do not hold back. Strengthen your ropes.
Ongezea urefu wa kamba zako, vikaze vingi vya hema yako,
Drive the pegs deep, for you will spread out to the right and to the left,
kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
and your descendants will possess nations
na wazazi ama wazao wako watamiliki mataifa,
and inhabit desolate cities.
na wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Do not be afraid, for you will not be put to shame.
Usiogope, maana hutatahayarika,
Don't be humiliated, for you will not be disgraced.
wala usifadhaike, maana hutaaibishwa,
You will forget the shame of your youth,
kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
and you will no longer remember the disgrace of your widowhood.
na pia mashitumu ya ujana wako hutayakumbuka tena,
For your husband is your maker.
kwa sababu muumba wako ni mume wako,
The name is Yahweh,
jina lake ni Yawe, Bwana wa majeshi,
the Lord of hosts, the Holy One of Israel,
yule mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
your Redeemer. He is called the God of all of the earth.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote,
For the Lord called you like a wife deserted
maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhusunishwa rohoni.
and wounded in spirit, the wife of one's youth
Mke ambaye ameachwa,
when she was rejected.
kama mke wakati wa ujana, wakati ametupwa.
The Lord says,
Bwana asema hivyo,
I deserted you for a brief moment,
kwa kitambo kidogo nimekuacha,
but I will take you back with great compassion.
lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
I hid my face for a moment,
Kwa ghadhabu yangu ifurikayo nikakuficha uso wangu dakika moja,
but I will have compassion on you
lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu,
with everlasting love,
kwa upendo wa milele, amesema Bwana mkombozi wako.
says the Lord your Redeemer.
Amen.
Yes.
Amen.
The wounds I experienced
Ile vidonda ambazo nilikuwa nazo
started very small.
zilianza zikiwa kidogo sana.
My mama was an addict.
Mama yangu
My addict.
Oh, sorry.
Yes, yes.
Mama yangu alikuwa ni mwathiriwa wa zile madawa.
My baba was an addict.
Na pia baba yangu alikuwa vile.
All of my kakas, 5,
Na wale wote ambao tunaitanishwa nao watano
grew up in addiction.
walikuwa wakiwa na ile kulemewa na hiyo madawa.
All of my uncles, I don't know that one in Swahili.
Wale mjomba wangu wote 9 wote walikuwa katika ile hali ya kulemewa na madawa.
9 of them grew up in addiction. There was much abuse in our family.
Na kulikuwa kutumia vibaya hiyo madawa kwa jamii yangu.
There was hitting and kicking,
Kulikuwa na mambo mengi ambayo si mazuri,
and even very inappropriate abuse between the men and the young girls.
na pia kulikuwa na kule kutumika kubaya kwa vijana na wale wasichana.
And this was throughout our family.
Na hiyo ilikuwa jamii yetu.
I grew up very sad,
Mimi nilikuwa nikiwa na huzuni sana.
very anxious.
Nikiwa na tamani sana ama nikiwa na ile shauku,
There were times I even wanted to die.
na kuna wakati hata nilitaka kufa.
But Jesus.
Lakini Yesu,
Because Jesus sent people along the way.
kwa sababu Yesu alituma watu njiani,
A teacher here,
mwalimu hapa, na mtu mwingine hapa,
a babysitter here, a friend.
rafiki.
And one time I was taken away from my family,
Na wakati mmoja nikaondolewa kutoka kwa jamii yangu,
and I was put in foster care when I was a teenager.
na nikaenda kuwekwa mahali wakati nilikuwa teenager.
And there, my next door neighbor
Na yule jirani yetu ambaye alikuwa next,
was actually a very tall black man,
alikuwa mrefu, mtu mweusi.
and he was married to a very tall white woman.
Na alikuwa ameoa mwanamke mzungu ambaye alikuwa mrefu.
And in the 90s in the United States,
Na pale miaka ya 80 ya 90 pale Marekani, watu hawakutaka hiyo.
people didn't like that. But they loved Jesus.
Lakini walikuwa wanapenda Yesu.
And they would sit me at their dining table,
Na walikuwa wananiweka pale katika meza ya kukulia, na wangeniongeresha ama wangekuwa pamoja nami.
and they would read the word to me. And they talked to me about Jesus.
Na wakaniongeresha maneno ya Yesu.
And it started to sink in
Na ikaanza kuzama hiyo maneno katika roho yangu,
that I didn't have to be an orphan in my heart.
la kwamba si lazima niwe mjane ama mtu ambaye ameachwa katika roho yangu.
Because even though I had a mama and a baba,
Kwa sababu walikuwa wamesikia maneno ya baba na mama yangu,
kind of, I had a step baba.
na pia tulikuwa na ule baba yule step.
My mama had many husbands.
Mamangu alikuwa na wanaume wengi.
My baba left when I was a baby.
Na baba yangu akawa wakati nilikuwa mtoto.
So I grew up feeling like an orphan.
Kwa hivyo nilikuwa katika hiyo hali.
And the word says he binds up the brokenhearted,
Na Biblia inasema ya kwamba yeye hutuliza ile mioyo ambayo imevunjika.
that he sets the lonely in families.
Kwa hivyo yeye ndiye anaweka jamii sawa sawa.
And something I have noticed about Kenya
Na kile kitu ambao nimegundua kuhusu Kenya,
is there is a spirit of adoption in this country.
ya kwamba kuna roho ya aya.
Adoption, bringing into families.
Okay. Kuna ile roho ya kuleta jamii pamoja.
Yes, yes. Each church that I go to,
Kila kanisa ambayo ninaenda,
they say, this is my brother and my sister and my mama, my baba.
wanasema huyu ni babangu, huyu ni mama yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu.
But they might not share blood.
Lakini wao si wazaliwa wa baba mmoja na mama mmoja.
That is a spirit of adoption,
Na hiyo ndiyo roho ya kuleta pamoja.
where the Lord sets us in families.
Na Bwana anatuweka katika hali ya jamii.
I am an adoptive mama.
Na mimi pia ni mama ambayo nimeleta wengine ndani yangu.
So Isaiah 54 is very special to me because
Kwa hivyo Isaiah 54 ni ya maana sana ndani ya roho yangu.
I didn't get to carry babies.
Na mimi si kuweza kubeba watoto.
And for a long time, I thought that made me a bad woman.
Na kwa wakati mrefu nilikuwa nafikiria ya kwamba maybe ni kitu kibaya kilinifanyikia.
I thought God might be mad at me,
Lakini Bwana akaweza kuninenea na akaweza kuondoa hiyo.
that he took that away. And then my husband and I
Na bwana yangu pamoja na mimi
started an adoption process
tukaanza hali ile ya kuchukua watoto na kuwafanya watoto wetu.
for a little boy we named Josiah.
Tukaanza na mtoto mdogo kijana tukamuita Josiah.
But then that adoption fell through at the very last minute.
Na hiyo kitu ikakansoliwa dakika ya mwisho kabisa.
And my heart was crushed.
Na roho yangu ikasikia ya kwamba imeshika.
And I cried out to the Lord.
Na nikalilia Bwana.
And I thought, honestly, that he thought I would be a bad mama.
Na maybe nikajiuliza kwani ilionekana kama nitakuwa mama mbaya.
Can you hear how the enemy sneaks lies into our head?
Na unajua vile adui anaweka udanganyifu katika roho zetu na mawazo yetu.
How he whispers to us in pain.
Na vile anaendelea kuongeza uchungu katika roho zetu.
And if I had stopped there, if I had listened to the whisper,
Na wakati niliachia pale nikaanza kusikia ile sauti ndogo ile ambayo ya kunogoneza.
I would not be a mama to my two babies.
Na nikasema kwamba nitakuwa mama wa watoto wangu wawili.
My husband, this is where it's good for husbands to be the strength of a home,
Mume wangu, unajua hii ndio sababu ni vizuri wazee wawe nguvu katika nyumba zao.
because I felt very weak.
Kwa sababu nilisikia nikiwa mnyonge sana.
And we were offered the option of another baby.
Na tukaamua ya kwamba tutaleta mtoto mwingine kwetu.
And I said, I don't know if I can do it. I don't know if my heart can handle it.
Na nikasema ya kwamba sijui kama roho yangu inaweza chukua hiyo maneno.
And so I said to my husband,
Na kwa hivyo nikaambia mume wangu
you make the decision and I will follow.
ya kwamba wewe amua, mimi nitafuata.
And I'm so grateful he said yes.
Na nina furaha sana ya kwamba yeye aliamua kufanya hivyo.
Because then we got a picture
Kwa hivyo wacha niwapee hii mfano ama hii picha
of the cutest little boy I have ever seen in my life.
ya kwamba ule kijana ambaye ni maridadi sana na ni mrembo nishawahi ona katika maisha yangu.
Every mama feels that way.
Kila mama anafikiria maneno hiyo ya mtoto mzuri, mrembo, maridadi hivyo.
He was so squishy.
Alikuwa mtoto wa kupendeka.
And he had this big old head.
Na alikuwa na hii kichwa kubwa.
And he had these big old feet.
Na alikuwa na mguu kubwa.
But he had the biggest smile.
Na pia alikuwa na ile tabasamu ya ajabu.
And my husband and I said, we have to name him Isaac.
Na mume wangu akasema kwamba tutamuita Isaac.
Because he is the boy that God promised.
Na kwa sababu yeye ni kijana ambaye anachukua sura ya Abrahamu.
Yes. And he proudly says, I am the son of laughter.
Na akasema kwamba, ama tukasema huyu ni mtoto wa kicheko.
He turned 17 in August. Oh, no, 18 in August. He's 17 now.
Na yeye atakuwa miaka 18 mwezi wa 8.
So he's going to be a grown-up.
Na yeye atakuwa sasa mtu ambaye amekomaa.
Kind of. He still needs me.
Amen.
And then because we got him,
Na kwa sababu tulimpea hiyo jina,
then we were like, we really want a little girl.
sasa tukachukua, sasa tukaamua maneno ya msichana mdogo.
So we went back to South Korea.
Kwa hivyo tukaenda South Korea, tukaenda Korea Kusini.
That's where they're both from, South Korea.
South Korea, tukaenda huko South Korea.
And we brought home Lily.
Na tukaenda tukapata mama pale.
Yes. And Lillian had a very different experience to our adoption than Isaac.
Na tukapata huyu msichana Lilian na tukaona yeye ni tofauti sana na Isaac.
Isaac was smaller.
Isaac alikuwa mdogo.
She was about almost 2.
Alikuwa kama miaka 2 hivi.
So she already had a little bit of her own mind, you know, 2.
Ya, huyu mtoto sasa kwa sababu alikuwa miaka 2, alikuwa anaelewa kidogo kidogo kile kinafanyika.
And she could kind of understand what was happening a little bit more.
Na yeye alikuwa anaelewa kile kilikuwa kinafanyika zaidi ya vile Isaac alikuwa.
She was more scared of us.
Na pia alikuwa tunamstua, sura yetu inamstua.
It was more painful for her.
Na ilikuwa uchungu sana kwake.
I think she felt like we were kidnapping her.
Na ni kama alikuwa anafikiria ya kwamba tunamteka ama tunamchukua mateka.
So for her, there was more pain.
Na kwa hivyo kwake kulikuwa na uchungu mwingi.
And because she was a little girl,
Na kwa sababu alikuwa mtoto mdogo,
about the size I was,
kama vile nilikuwa, wakati uchungu wangu ulianza,
when my pain started, it made all that pain come to the top.
ilifanya hiyo uchungu yote ikaweze kunirudia.
So all the trauma that I had pushed down
Kwa hivyo ile trauma yote ama ile uchungu nilikuwa nimefinyilia chini ikaanza tena kuchipuka.
started boiling over. But Jesus,
Lakini Yesu,
because I knew I wanted to be a different mama than the one I had.
kwa sababu nilikuwa nataka kujua ya kwamba nilikuwa nataka kuwa mama tofauti kuliko vile mimi nililelewa.
So I cried out to the Lord.
Kwa hivyo nikalilia Bwana.
And I said, she deserves what I deserved.
Akasema ya kwamba yeye anafaa kuwa na kile ambacho pia mimi nahitaji.
So I need you to fix the broken pieces
Kwa hivyo ninahitaji kurekebisha ile uchungu ambayo ilikuwa ndani.
so she can have everything I didn't get.
Kwa hivyo atakuwa na kile ambacho mimi sikupata.
And I am happy to tell you
Na nikamchukua,
that she will be 16 in July.
na atakuwa miaka 16 Julai.
Yes. She has a Baba that loves her.
Ako na baba ambaye anampenda, ako na mama ambaye anampenda,
a mama that loves her, and she's grown up in a family that has not caused her the pain that I had.
na pia amekuwa katika jamii ambayo haijamletea ule uchungu ambao mimi nilikuwa naye.
We aren't perfect.
Sisi hatusemi ya kwamba sisi ni wakamilifu.
There's been pain. I've had to ask forgiveness of my babies.
Na mimi ilibidi niulize msamaha kwa watoto wangu,
But it's peaceful
lakini kuna amani na kumetulia.
and calm. And God knit together our family.
Na Bwana akashona ama akaweka pamoja jamii yangu.
I'm told that you cannot adopt, so an American cannot adopt from Kenya.
Nimeambiwa ya kwamba Muamerika hawezi kuja kuchukua mtoto hapa Kenya,
But every time I come to Kenya,
lakini wakati wowote ninakuja Kenya
I hear about all the children.
ninasikia juu ya hao watoto ambao ni mayatima na watoto kama wale.
And when I was on the plane over this time,
Na wakati nilikuwa katika ndege nikija,
the Lord told me to tell his church in Kenya,
Bwana akaniambia niambie kanisa hapa Kenya,
these children need you.
watoto wako wanakuhitaji.
They need you to take them in.
Wanakuhitaji wachukue.
They need you to open your hearts
Wanahitaji ufungue moyo wako na nyumbani mwenu na jamii zenu,
and your homes and your families and increase the spirit of adoption
na muongeze ile hali ya kuchukua mara watoto ambao ni mayatima hapa Kenya.
in Kenya. And that I'm going to read to you
Na ile kitu ambao nitawasomea Isaya 58
Isaiah 58, starting in verse 6.
tukianza mstari wa 6.
It says, "This is the fast that I choose,
Inasema, je, saumu niliyoichagua ni hii,
to break the chains of wickedness,
kufungua vifungo vya uovu,
to untie the ropes of the yoke,
kusiregeza kamba za nira,
to set the oppressed free,
kuwaacha huru walioonewa,
and to tear off every yoke.
na kwamba nivunje kila nira.
Is it not to share your bread with the hungry,
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako,
to bring the poor and the homeless into your house,
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumba yako?
to clothe the naked
Kumwonapo mtu nje aliye uchi umvike nguo wakati unawaona,
when you see him, and to not ignore your own flesh and blood?
na usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Then your light will appear like the dawn,
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
and your recovery will come quickly.
na afya yako itatokea mara,
Your righteousness will go before you,
na haki yako itakutangulia,
and the Lord's glory will be your rear guard.
na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
At that time when you call, the Lord will answer.
Ndipo utaita na Bwana atakuitika.
When you cry out, he will say, 'Here I am.'
Utalia naye atasema mimi hapa.
If you get rid of the yoke of those around you,
Na kama ukiondoa nira isiwepo kati yako,
the finger pointing and malicious speaking,
wala kunyosha kidole wala kunena maovu.
and if you offer yourself to the hungry
Na kama ukimjulia mtu mwenye njaa
and satisfy the afflicted one,
nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa,
then your light will shine like in the dark. Well, your light will shine in the darkness.
ndipo nuru yako itakayopambazuka gizani,
You will be satisfied in a parched land.
na kiu yako kitakuwa kama adhuhuri.
It will strengthen your bones.
Naye Bwana atakuongoza daima,
You will be like a watered garden
na utakuwa kama shamba bustani iliyotiwa maji,
and like a spring whose waters never run dry.
na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Some of you
Baadhi yenu
will rebuild the ancient ruins.
watajenga ile mahali ambapo paliachiliwa,
You will restore foundations laid long ago.
na pia mtainua yale majengo ambayo iliachiliwa,
You will be called repairers of broken walls,
na wewe utaitwa yule mtu wa kurekebisha ile ukuta ambazo zimeharibiwa,
the restorer of streets that you live in.
na wewe utakuwa mwenye kurejesha njia zile ambazo unakalia.
How many of you know this was written to the Jews?
Na nani wanajua ya kwamba hii ilikuwa inaongelewa kwa Wayahudi?
And to be very honest, they were not doing their job.
Na kusema kweli hawakuwa wanafanya kazi yao.
And they did not believe that Jesus was who he said he was.
Na yeye hawakuamini pia ya kwamba Yesu alikuwa ndio mtumwa wa Mungu, na wakamkataa.
And they rejected him. And so Paul went out to the Gentiles
Na kwa hivyo Paul akafikia wale ambao walikuwa ni Wayunani.
and he said, I will spread this out to the nations.
Akasema ya kwamba nilitumwa katika mataifa.
And so he calls us each to find whatever our job is
Na kwa hivyo hiyo unaonyesha ile kazi yetu ambayo tunafaa kuifanya
to fulfill this mission.
ili tukaweza kutimiza mwito huu ambao tumeitwa.
So back in the U.S.,
Na mimi pale Marekani,
I am a trauma counselor.
mimi huwa nashauri watu kuhusu hii uchungu ambao wanapitia hii ya kukua.
I own a trauma counseling business.
Na pia niko na biashara ya hiyo kazi.
I have 30 counselors that work for me.
Na pia niko na washauri 30 ambao wanafanya kazi na mimi.
And this is the way we do this.
Na hivi ndivyo tunafanya hii kazi.
We help people heal from their trauma.
Tunasaidia watu kupona na zile vidonda ambazo walikuwa nazo.
We help put broken families back together,
Na pia tunafanya jamii ambazo zimevunjika zikuje pamoja.
to hold marriages together.
Na pia tunarejesha ndoa zikae pamoja.
Because family is the foundation of healthy communities.
Kwa sababu jamii ndio msingi bora hata wa jambo nzuri hata kwa taifa na kwa jamii.
But when there are children out by themselves
Kwa hivyo kama kuna watoto wako huko nje wako peke yao
and they have no family, they have no one to care for them,
na hawana jamii, hakuna yeyote ambaye anawashughulikia,
they grow up to be addicted.
Kuna uwezekano ya kwamba wataanza kujiingiza katika madawa ya kulevya,
They are easy targets for abuse.
na pia wao wanalengwa kirahisi sana watumiwe vibaya.
They turn to crime.
Wanaingia katika hali ya uasi.
Even in the U.S.,
Na pale Marekani pia
98%
98% ya wale watu ambao wako jela
of our prisons are full of men and women
ni wale ambao ni wamama wengi ambao ni wametoka katika zile jamii ambazo zimefunjika,
from broken families who have been arrested because of drugs
wale ambao wameshikwa kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya, na wale ambao wako na ule uchungu ambao bado uko katika roho zao.
and have trauma. I doubt that it is any different in Kenya.
Na mimi najua labda ni hivyo hivyo katika nchi hii yetu ya Kenya.
This is the church's call.
Sasa hii ndio mwito wa kanisa.
We are to be ambassadors
Tunafaa kuwa mabalozi wa tumaini, wa rehema.
of hope, of mercy. We are supposed to help them go from victim
Tunafaa kuwasaidia watoke kutoka hali ya kuadhiriwa
to understanding what it means to be a survivor,
na kuwafanya waelewe vile inamaanisha kuwa ya kwamba uliepuka,
to becoming overcomers.
na wawe washindi.
And I have a feeling this church is special for that.
Na mimi ninahisi ya kwamba hii kanisa inaajibika na ni special kwa hiyo maneno.
But what I know is that part of our pain
Lakini kile najua ni ya kwamba baadhi ya uchungu ambazo tuko nazo
often keeps us from reaching into others' pain.
inafanya hatuwezi fikia uchungu ya mtu mwingine.
So we have to, and when you fly on a plane, how many of you flew on a, maybe some of you haven't flown on a plane. Do you know what they say to you about the oxygen mask?
Mnajua vile inasemekana wakati mtu anakosa hewa anavaa ile kitu ya oxygen. Ukienda na ndege kuna ile kitu inaitwa oxygen mask.
They tell you to put it on your face first
Wanakuambiaga ya kwamba uiweke kwa uso in case ndege ipate hatari,
before you rescue someone else.
kabla ya kuokoa mtu mwingine.
Because if you haven't done your own work,
Kwa sababu kama hujafanya kazi yako wewe mwenyewe,
then you aren't as useful to those other people.
huwezi kufanyia watu wale wengine kazi.
So I challenge you to make sure you're looking inside
Kwa hivyo ninawatia changamoto ya kwamba ujiangalie wewe roho yako mwenyewe
and inviting the Holy Spirit to heal your wounds.
na ualike Roho Mtakatifu akaweze kuponya zile vidonda.
I am told in my time in Kenya that many, many women have birth trauma
Niliambiwa wakati niko hapa Kenya ya kwamba baadhi ya wamama wengi sana wako na ile tumor ya tumbo.
and many, and many losses of babies.
Na wengine wamepoteza watoto wao.
And that sometimes it's not something that women talk about.
Na hiyo ni uchungu ambao wengi hawataki kunena juu yake.
And they just hold that pain.
Na wanashikilia ule uchungu.
And it can make it difficult to mother the children you have.
Na inakuwa vigumu sana hata kwa kupata watoto wengine.
When we got Isaac,
Wakati tunasoma Isaya ilikuwa ni ya haraka sana.
it was pretty quick after we lost Josiah.
Wakati tuliruhusu ule kijana wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Josiah.
And I was still in a lot of grief.
Na bado nilikuwa katika ile hali ya kuomboleza, ya uchungu.
So it took longer for me to bond to him.
Na kwa hivyo ilichukua muda kwangu ili niweze kukubali maybe mtoto mwingine.
And that's just one small example of pain that we carry along the way.
Na hiyo ndio baadhi ya uchungu ambao tunabeba wakati tunaendelea katika hii safari.
Often we are cooking with our pain.
Wakati mwingine hiyo uchungu bado iko ndani yetu, tunaishikilia.
We are cleaning with our pain.
Tunashikilia sana ile uchungu.
We're walking about in the world still in pain.
Na tunatembea tu katika shughuli zetu tukiwa bado na ile uchungu.
And we need to start sharing that with our community
Na tunahitaji sasa kuanza kupona na kuanza kwenda katika jamii.
and holding space for each other.
Na tukawe na sehemu kwa mmoja na mwingine.
Many of the women I talk to
Baadhi ya wamama wengi ambao naongea nao
say there is not always enough trust,
wanasema ya kwamba hakuna ile kuamini kabisa.
that they are afraid if they share their pain with a sister,
Na wanasema ya kwamba wanaogopa kushiriki uchungu yao na mama mwenzao.
that their sister will go tell their business.
Na wanasema ya kwamba wanaogopa hiyo na wanakataa kushiriki.
May I bother you? May I borrow you, Pastor?
Wacha niite Pastor Victoria hapa.
My dear Dada has this beautiful crown on her head. It's a beautiful crown. You can't see it, it's invisible.
Akona ile taji maridadi lakini huwezi iona.
But when the Holy Spirit lives in us
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
and is in charge, that's important,
Na yeye ndiye anahusika, hiyo ni kitu ya maana.
then I look at my sister and all I see is that crown.
Na wakati ninaangalia dada yangu ile kitu naona ni ile taji.
I'm not looking for her mistakes
Na mimi siangalii makosa yake.
or the places that she's broken.
Na kuangalia mahali ambapo amevunjika.
And so then she can share her broken places.
Na kwa hivyo anaweza shiriki na mimi yale mambo ambayo inamuuma.
And I can pray the blood of Jesus on those shattered parts.
Na mimi naweza omba damu ya Yesu katika ile mahali ambapo kuna majeruhi.
And instead of knocking her crown off
Na kwa sababu sitaki kutoa ile taji yake,
with shame,
ili awe na aibu.
I go, oh, it's a little crooked, let me fix it.
Ninaona ya kwamba inakaa vibaya, wacha niiweke sawa sawa.
And I tell her I love her. Nakupenda.
Nakupenda sana.
And I hug her
Na ninamkumbatia
because hugs bring peace.
kwa sababu zile kukumbatia kunaleta amani.
Safe touch heals our bodies.
Na wakati anaguzwa na ile kukumbatia, mwili yake inapona.
It brings comfort.
Inaleta ile faraja.
I'm also told that Kenyans are a little uncomfortable with touch. A little, just a little, little.
Niliambiwa ya kwamba Wakenya hawatakagi kuguzana sana.
But I'm going to tell you a secret.
Lakini wacha niwaambie maneno ambayo ni siri.
Our brains and our hearts
Mawazo yetu na pia roho zetu.
actually never outgrow needing comfort.
Hakuna wakati zitatosheka ya kwamba zimetosheka kutiwa nguvu ama kuwekwa nguvu.
It doesn't matter how big you are.
Na haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani.
There is something inside of us that needs to be safely embraced
Kuna kitu ndani yetu ambayo unahitaji mtu akuje akwambie uwe na moyo mkuu.
and comforted, just as if we were a small child.
Amen.
It's actually a need in our bodies.
Hiyo mambo yote miili yetu inahitaji.
Now, there should be rules, right? Women with women, the rules, that's it, that's fair.
Yenyewe kuna sheria, wamama wakumbatie wamama, wazee wazee, lakini kuna hitaji sana.
But it's a need. So I'm here to challenge Kenyans
Kwa hivyo ndiko hapa kuambia Wakenya,
to say nakupenda more often,
kuambia mtu unampenda zaidi na zaidi,
to say you are special more often,
kuambia mtu wewe ni wa maana mara nyingi,
to look at our sisters and say you are lovely
kuangalia dada yangu na kumwambia wapendeza wakati mwingi,
more often, to call each other brother and sister more often,
kuita mmoja na mwingine ndugu na dada,
to bring families together,
na kuleta jamii pamoja
for marriages to be safer
kwa ndoa ama kwa ndoa zetu ili siwe mzuri,
and full of more love,
zijawe upendo, kwa sababu watoto wanaangalia
because the babies, they're watching, and they feel safe when their parents feel safe with each other.
Na wanasikia ya kwamba wako pahali panafaa wakati wazazi wao wako vile vile.
It actually creates a resistance
Inaweka ndani yao ile hali ya kuwa
to the world's sin.
na inaweka hiyo kitu ya kufanya waone ya kwamba wako salama.
Because the opposite of addiction
Kwa sababu kinyume ama ile neno ambao ni kinyume ya kule kuwa mnini wa dawa za kulevya, mwadhiriwa,
is safe community.
ni jamii ambayo iko sawa.
It is a preventative measure.
Na ni hali ya kuzuia watu wasiwe waathiriwa wa hizo madawa.
It helps to secure our hearts.
Na inasaidia sana hata roho zetu ziwe salama.
So we don't have to go run for comfort from something that is going to kill us.
Na kwa hivyo hatukimbirii ama hatutakimbilia pahali ambapo tunaenda kutafuta usalama ni ile kitu ambayo itatuua.
One of my favorite quotes
Baadhi ya zile misemo ambayo ninapenda sana kutaja
is an orphan says, I made a mistake,
ni ile inasema ya kwamba nilifanya makosa ama niko katika shida,
or I'm in trouble. Don't tell Baba.
usiambie baba.
But a son or a daughter
Lakini mwana awe ni wa kiume au wa kike
who knows their Baba loves them
ambaye anajua ya kwamba baba yao anawapenda,
can say, Baba, I made a mistake.
anaweza sema baba, nilifanya makosa, ninakuhitaji na ninahitaji unisaidie.
I need you. I need you to help me. And it creates safe family.
Na hiyo inafanya jamii zikawe jamii ambazo zimesimama imara.
So one more quote from Isaiah.
Kwa hivyo somo ingine ya mwisho,
Isaiah 61.
Isaiah 61.
It says, the Spirit of the Lord God is on me. Yeah, okay. Because the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to captives and freedom of the prisoners, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to provide for those who mourn in Zion, to give them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of despair. I missed it. Festive oil instead of mourning, and splendid clothes instead of despair. And they will be called oaks of righteousness, planted by the Lord to glorify him. And they will rebuild the ancient ruins. They will restore the former devastations. They will renew ruined cities, the devastations of many generations.
Amen.
Amen. Jesus, this is the scroll he pulls out in Luke.
Yesu hii ni ile alichukua pahali palikuwa pameandikwa haya maneno.
And he reads it in the synagogue.
Na yeye akaweza kusoma hii maneno pale katika sinagogi.
This is actually the first time, I think, that he declares who he is.
Na hii ni mara ya kwanza Yesu Kristo anatangaza yeye ni nani.
And they run him out of the synagogue.
Na yao wakamfukuza kutoka sinagogi.
How many of you have felt run out of somewhere?
Ni wangapi wenu ambao mnasikia ya kwamba mnafukuzwa kutoka mahali?
Jesus is speaking the truth.
Yesu anaongea.
And they didn't want to listen.
Na alikuwa anaongea ukweli, anaongelesha ukweli, hawakutaka kusikia.
And they missed the blessing of who he is.
Na wao wakakosa baraka ya yeye ni nani.
And so he spread it out around the world.
Na yeye akaweza sasa kuleta hiyo maneno yote, habari njema ulimwengu wote.
And that's why we're all here today.
Na ndio sababu zote tuko mahali hapa.
He has come to bind up your broken hearts.
Amekuja kufunga zile roho ambazo zimevunjika.
He's come to restore generations of Kenyans
Amekuja kurejesha ule uzao wote wa Wakenya.
up and down your family line.
Amekuja kurejesha ile mambo ya kijamii.
When you hear truth,
Wakati unasikia ukweli,
you get to take it to your families and say, we can do this different.
unafaa kuipeleka katika jamii na useme ya kwamba tunaweza fanya mambo haya.
Do you know that Kenya is the lighthouse of Africa?
Je, mnajua ya kwamba Kenya ndio mwangaza wa neno la Mungu ya Afrika?
I found that out on this trip.
Mimi nimeona katika wakati huu ambao nimekuja.
This is a sending community.
Na hii ndio community ambayo iko na mambo hayo.
Every time I come to Kenya,
Wakati wowote ninakuja Kenya,
I have visions
niko na maono
of Kenyans going out into Africa
ya kwamba Wakenya wanaenda nje ya Afrika na kupeleka Injili
and spreading the gospel, and that moving around the planet.
na wanazunguka katika ulimwengu wote.
My country needs what Africa has.
Nchi yangu Marekani inahitaji kile Afrika iko nayo.
You've seen the news.
Umeona katika habari,
My country is far from the Lord.
Nchi yangu iko mbali sana wakati mwingine na Mungu.
I can talk to them about healing all day long,
Ninaweza waongeresha maneno ya uponyaji siku mzima.
as long as I don't use the name Jesus.
Na as long as sitatumia jina ya Yesu.
I do it anyway.
Oh God.
I don't care. You can have my counseling license. Jesus is the way, the truth, and the life, and no man comes to the Father except through him.
Mnaweza chukua license zangu, mnaweza chukua kitu yangu yote, lakini Yesu tutataja.
There will come a day when every knee will bow
Watarudi wakati mwingine na wakati mwingine tena.
and every tongue confess.
Na wanakiri hata American, wazungu wale wa Europe, watu wa South America, wale wa Hindi na Afrika nzima itakiri.
American, European, South American, Asian, and all of Africa will confess and will kneel. It's a matter of whether you do it before or after.
Inategemea kama utafanya mbele ama utafanya mwishowe.
But we want to make heaven crowded.
Lakini tunataka kufanya mbingu ifurike na watu.
We want to bring as many people with us as we can.
Na tunataka kuleta watu katika ufalme wengi kadri na uwezo wetu.
There is nothing that makes the enemy more mad
Hakuna kitu ambayo inaghadhabisha shetani.
than when you rip somebody out of hell.
Ni wakati mtu anaamka,
That is the call.
mtu anaamka na anaingia katika ufalme, iwe mwito.
That is making disciples.
Kule kufanya watu wawe wanafunzi wa Yesu.
We are meant to make heaven crowded.
Ni lazima tuamue tutafanya mbingu ifurike.
There is not an African heaven
Hakuna ate Mwafrika ambaye ate hataenda mbinguni, ama ate kuna mbingu ingine ya Waamerika, ama ni ya Baptist kule mbinguni, ama ya Wapentekosto, ama mbingu ya Wakatoliki.
or a white people heaven. There's not a Baptist heaven or a Pentecostal heaven or a Catholic heaven. There are those that know Jesus,
Ni ya wale ambao wanajua Yesu, wao watakuwa katika mbinguni, na wale ambao hawamjui na hawatakuwa mbinguni.
and they will be in heaven. And those that do not, and they will not be. We are all going to be there together.
Tutakuwa pale wote mbinguni pamoja.
Now, if there is a dancing part of heaven, I'm with you guys.
Kama kutakuwa na mbingu kudance kule mbinguni, mimi nimewaheshimu kwa hiyo.
Just so you know.
Mnaimba, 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 mnaimba.
I'll still dance like a white girl.
Mmemfurahisha sana.
But I'll be with you.
Yeah, amen.
So I want to offer the chance, Trump, because I love to help people heal, because I love to help people heal from trauma.
Kwa sababu ninapenda kusaidia watu wapone, nilileta mafuta.
I did bring oil. If you would like prayer for trauma or inner wounds,
Kama unataka maombi ya ile uchungu ambao uko nao,
I would be honored to pray for you.
nitaheshimika sana kukuombea.
For now, I will say a general prayer, and then I will be here for individual prayer if you would like it.
Saa hii nitafanya maombi tu nimalize, and then nitakuwa hapa kama wewe mtu binafsi unataka maombi.
Baba. Baba God, thank you so much.
Baba, asante sana.
Thank you for these people.
Asante kwa sababu ya watu hawa.
Thank you for their love.
Asante kwa upendo wao.
Thank you for their worship.
Asante kwa sababu hata ya ibada yao.
Thank you for the great honor of getting to speak with them.
Na asante kwa sababu ya heshima kubwa kushiriki pamoja nao siku ya leo.
I ask you, Holy Spirit,
Na kuuliza Roho Mtakatifu
to reach into their hearts,
ufikie roho zao,
to reach into their minds,
ufikie mawazo yao,
to wash their bodies
uoshe miili yao
from all remnants
kutoka ile maradhi yote ambao wako naye, ya ile vidonda za ndani,
of trauma. That today would mark a day
ya kwamba siku hii wakati wanaondoka, waondoke kutoka hali ya kuathiriwa, na kutoka mtu ambaye ameepuka,
where they move from victim away from survivor and into overcomer in a new way.
na waingie katika hali ya kushinda katika njia mpya,
That this would be a line
ya kwamba hii itakuwa ni kulingana,
that they step over
kwamba wataruka katika pande ile mwingine,
and receive the fullness of who you are for them.
na ili wapate ya kwamba wewe ni nani na wakupokee katika utere wako,
And from the place of fullness,
na kutoka kwa yale mambo ambayo wanapitia,
that they would look back and reach
ya kwamba watakuangalia na waangalia mambo ambayo itakuwa nyuma yao, na ili wawasaidie wakaweze hata wao kuepuka.
for those behind them to help pull them over the line. I bless them in the name of Jesus,
Na wabariki katika jina la Yesu, katika jina la Baba na jina la Roho Mtakatifu.
in the name of the Father, and the Holy Spirit. Ruach of God,
Jehova Bwana
rest on your people.
Wewe kuwa na watu wako
And send them around the world in Jesus' name.
na ukawapeleke katika ulimwengu kote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.